Kufuatia tukio la mwalimu Majogoro John wa shule ya sekondari Kiagata kukatwa mapanga na mwanafunzi wake, walimu wa shule hiyo hawajaingia darasani kufundisha zaidi ya wiki moja sasa kutokana na taharuki na hofu walioipata kutokana na tukio hilo. Hata hivyo, kupitia vikao mbalimbali vilivyofanywa shuleni hapo na uongozi wa mkoa ukiongozwa na katibu tawala mkoa pamoja na vikao vingine vilivyofanywa na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Butiama, tayari walimu hao wameanza kurudi katika hali yao ya kawaida na wameazimia kwa pamoja kuanza kufundisha Jumatatu ijayo. Mkuu wa shule ya sekondari ya Kiagata Jonathan amesema kuwa wamekubaliana kwa pamoja na walimu wenzake wa shuleni hapo kuanza kufundisha Oktoba 5 mwaka huu ili wanafunzi hususan wa madarasa yenye mitihani ya kitaifa wasiweze kurudi nyuma kitaaluma.
Jumatatu tunaanza ufundishaji. Kwa kweli tangia siku ya tukio tulikuwa tumesitisha kwa muda wa wiki moja na nusu, kwa sababu kwanza tulikuwa tunatafakari ni kwa nini jamii haijachukulia uzito wa tukio hili. Pili, kulikuwa kuna vikao mbalimbali ambavyo kamati ya ulinzi na usalama walikuja hapa shuleni kututia moyo, ofisi ya mkurugenzi, ofisi ya mkuu wa mkoa. Kwa hiyo ilikuwa inatupelekea kukaa vikao vingi ili kuweza kuwapa walimu morali, ndio maana tukuweza kufundisha. Na vile vile hata walimu walikuwa hawana mudi ya kufundisha, walikuwa wako kwa kweli moodless, na ikapelekea kuto kuweza kufundisha. Lakini sasa kwa sababu wameshaturudisha kwenye moyo wa ufundishaji na tumerudi kwa kiasi ambacho ni kidogo sana. Unajua jamii hii tunayoishi huku ni jamii ya Mkuriani. Ukija kuangalia kuna kijiji kimoja kinaitwa Kitaramanka ambapo wazazi walio wengi yani wanaona kukata mapanga au kutembea na panga ni kitu cha kawaida. Sasa hadi watoto imepelekea kwamba kuona wazazi wao wanafanya hivyo. Kwa hiyo wamekuwa ni kama jambo la kurithi na kupelekea watoto kuwa wana hali hiyo ya kufanya hivyo. Ndio maana mtoto yule aliona na yeye ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo ni wazazi, jamii ya wazazi huku kutembea na panga, kukata mtu ni kitu cha kawaida, ndio inapelekea kuwa hivyo. Tumepanga kwamba kuanzia sasa mtoto yoyote yule ambaye ataingia kwenye makosa ya kinidhamu hatutavumilia kama uongozi.
Baadhi ya wanafunzi wa kidato cha tatu shuleni hapo wamelaani kitendo cha mwanafunzi mwenzao kumjeruhi kwa panga mwalimu wao, huku akisema kuwa hali hiyo imewaathiri kitaaluma na kisaikolojia.
Kwangu mimi, kutokana na hichi kitendo kama mwanafunzi alichokifanya Mwita Juma, naona sio kizuri, kwa sababu yule mwalimu alikuwa ni makamu wa shule, pia alikuwa ni mwalimu wetu wa somo la basic mathematics. Hivyo basi kwanza ameondoka mpaka sasa hivi tuna takriban wiki ya pili hatujasoma basic. Wapo wengine wanaopenda basic, wapo wengine ambao hawaipendi. Mtu kama mimi kombe yangu nilikuwa nimepangilia kwenda mfano kama AGM, lakini sasa basic ndio iko hivyo tena. Kama mimi hapa hivi hichi kitendo na kilaani na sitamani tena kijirudie, yani hata siku nyingine wala sehemu yoyote, sio Kiagata tu, sehemu yoyote. Kwa hivyo nawasa wanafunzi wenzangu, tukiwa tunakuja shule tu tunajua kilichotuleta wapi shuleni, sije tukafanya vitendo ambavyo vinaathiri walimu wetu wanashindwa kutufundisha. Mfano kama Kiagata sasa hivi tunataka, yani wiki ya pili masomo yote sio basic tu hatujasoma.
Hapa shuleni tuna walimu wawili wa hesabu, na huyo mmoja ndio hivyo ameshamkata. Sasa huyu mmoja hana uwezekano wa kufundisha shule yote, na sasa hivi ilikuwa bado tuna bado hatujamaliza topic nyingi. Sasa hapo na sisi ndo tumepata matatizo hapo, kwa sababu hatufundishwi.
Tukio hili la mwanafunzi kumkata mwalimu kwangu ni tukio baya, maana siku alipokata mwalimu niliogopa sana. Yaani nilikuwa kila nikifumba macho, yaani nahisi ile picha inanijia, maana nilishuhudia jinsi picha ilivyotokea, unaona. Na pia ni tukio baya kwa wanafunzi wengine pia limewaathiri kisaikolojia. Yaani tangia tukio hili kutokea, kwanza wanafunzi tumeshuka kimasomo kwa sababu walimu hawajaingia darasani tangia siku ambayo tukio limetokea.
Mwalimu Nestor Mpota ambaye ni mwalimu wa taaluma msaidizi shuleni hapo alikuwa na haya ya kusema.
Tukio la kuvamiwa kwa mwalimu Majogoro akiwa darasani akitekeleza majukumu yake ya kikazi na mwanafunzi Mwita Juma Machango imetuathiri sana, hasa katika idara yetu ya taaluma, kwa sababu baada ya lile tukio kutokea lilituathiri kwa namna moja au nyingine, lakini mwitikio wa jamii ndio ulituathiri kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu kwa asilimia kubwa jamii kama vile ilitokea kufurahishwa na kile kitendo cha mwanafunzi kufanya, na wengi wakawa wanashangilia.
Kwa hiyo kikatuathiri mara mbili zaidi ya pale tulivyokuwa tumeathirika baada ya tukio la mwalimu wetu kuvamiwa akiwa darasani. Na baada ya pale kwa kweli vipindi darasani vimeathirika sana, walimu hata ule moyo wa kujitolea kufundisha tena ukawa umekatika. Toka tarehe 22 mwezi wa 9 siku ya Jumanne mpaka sasa, ule moyo, ule morali ya walimu kuingia darasani imeisha kabisa, na walimu wengi wamegoma hata kuingia darasani. Lakini tunashukuru Mungu, ushirikiano tuliopewa na serikali ya mkoa na serikali ya wilaya, tumekuwa na viongozi wengi wa mkoa, viongozi wa wilaya wamekuwa wa mkoa wakija mara kwa mara. Hata leo tumetoka kukutana na afisa elimu taaluma mkoa, tumeongea nao, na siku ya kama siku mbili zimepita tulikuwa na wazazi, waliitwa wazazi wote na pamoja na mkuu wa wilaya. Baada ya kuongea na wazazi, baada ya kuwaeleza tukio lilivyokuwa, baadhi ya wazazi wenye nia nzuri wakaomba msamaha kwa lile tukio ambalo lilikuwa limetokea kwa kijana wao, na kwa sasa hivi kidogo tunaweza kusema tuna hata ile morali imeanza tena kurudi kwa walimu. Na kuna baadhi ya mambo tunachoshukuru ni kwamba mamlaka zinazohusika zimeshachukua hatua, kuwachukulia hatua hasa wale ambao wanaonekana huko mtaani wanaendelea kushangilia hilo tukio, lakini yeye mwenyewe huyo muhusika yupo tayari katika vyombo vya sheria. Lakini sisi kama shule basi kuna hatua tunazichukua kama shule ili kudili na wanafunzi ambao wana utovu wa kinidhamu ambao bado wamebaki hapa shuleni, ili at least shule irudi katika hali yake ya kawaida.